Yake ile pale.
Hii nyumba yenu?
Hey.
Ah, shoga yangu wewe, unaendelea tu.
Nikwambia ndo tunasimamisha simamisha hapa kigorofa hiki, Mungu ametusaidia. Mungu akijalia mwezi wa 12 tutakuwa tumehamia. Basi kwa kuwa nishajua yuko hapa, twende tukamuone hata umsalimie.
Mume wako mimi namuogopa.
Anaga shida mzungu wa roho yule. Sura tu ndo ngumu.
Ah ah. Nitamsalimia siku nyingine. Wewe nenda kaongea naye sasa hivi alafu mimi nitakusubiri tu hapa nyuma.
Basi simama hata kwa hapa pembeni hapo niongelee mara moja, hapa ni njiani. Unajua?
Haya basi nisubiri mara moja. Basi nimekaa tu hapa.
Mume wangu. Vipi?
Hii tabia itaisha lini?
Tabia gani tena?
Ah, unajisaulisha, si ndio? Ah, unajisaulisha? Mke wangu mpaka umri huo kweli wewe wa kujiozesha godoro? Unakojoa kila leo, afu ulivyokuwa mpumbavu sasa. Yaani unakojoa kila leo. Sasa kibaya zaidi, leo umekojoa godoro atoe nani?
Lakini mume wangu
Hakuna lakini hapa.
tutaongelea nyumbani.
No, nimechoka na mimi. Ongelee nyumbani wapi? Wewe unapoelekea wewe. 2020 unaweza usimalize. Wewe utarudi kwenu.
Baadaye basi.
Baadaye wapi unaenda wapi? Ndio ukumbuke za kwenda kutoa godoro.
Baadaye basi.
Mwaka wa 4 huu. Badala ulete mtoto, ulete unakojoa. Ukirudi nyumbani nikute godoro lishaanikwa lile.
Wewe nawe kwa nini matangazo ya vifo sasa?
Tena adhabu yako unaanika juu ya bati. Unaona?
Baadaye. Baadaye baby. Vipi shoga yangu?
Poa tu.
Ulika naona ulika hapa hapa.
Eh, nikaa hapa.
Ah, mume wangu bwana.
Eh.
Kanifanyia surprise.
Ya nini?
Kasema nani? Kasema ataninunulia gari.
Ah.
Na huwaga adanganyi.
Lecho wewe ni muongo. Wewe sema alikuwa anakuambia ukatoe godoro umekojolea? Simu yako alikuwa anakufokea ukatoe godoro umekojolea? Hiyo surprise ya gari imetoka wapi?
Nanili. Kwani unajua mkojo? Kwani wewe unajua mkojo wa nani? Mikojo iko ya aina mbili. Ni ile mikojo yangu ile. Nakojoaga mpaka naloanisha godoro.
Ah.
Mikojo ile ya wakubwa.